Sababu za penzi kupendana, leo naonekana sina maana, maana kweli she chanzo cha yote kuzoeana, o kama masiara ya manifest na yaona visasi vya mapenzi, kutengana, kumizana, kulizana maumivu. Unampenda huyu, unapendwa kule, unaenda kwengine, yeah. Nilichoamini mimi kutumiana, kushindana, kuigiziana maumivu, ila bado akampenda mwingine. Ile posti yangu, kinachoniumiza ni posti yangu, siamini posti yangu, tatizo langu imekula kwangu, kula kwangu. Parara, parara. Hey, yeah. Pararara. Yeah, yeah, yeah.
Hivi kwa nini unapenda kunitukanisha Mariam? Nilishakwambia we ni mke wa mtu mtarajiwa. Hivyo unapaswa kutulia. Siku ile umeniambia umelala kwake. Unafanya mpaka naongopa mtu mzima kweli? Haya, na jana umelala wapi?
Nimelala kwa rafiki yangu.
Rafiki yako yupi ambaye mimi nisomjua?
Unajua nini mama? Mimi nitazungumza naye. Wala hakuna baya lolote litakalotokea. Si unajua fika mwanao sipende kukera.
Haya, shauri yako, we niridhishe mimi tu. Uharibu maisha yako ya baadaye.
Nisamehe mama. Naomba sitorudia tena.
Ongea ulichoniitia.
Kwa hiyo siku hizi nyumbani kwangu hutaki kuja, si ndio?
Ndicho hicho ulichoniitia hapa au?
Hapa ni ofisini kwangu. Kuna vitu hatupasi kuzungumzia hapa. Alafu mbona siku hizi nakupigia simu unanijibu unavyojisikia wewe? Au mimi ndo wa kwanza kukosea, si ndio?
Ndio hicho ulichoniitia hapa au kuna kingine? Hivi uliniita nyumbani kwako ili kuja kuwaona wanawake zako au?
Okay, sawa, yaishe. Nilitakia kujua kwamba baada ya mzee kutoka hospitali kitu gani kinafuata.
Ndio hilo sio?
Nipo serious Geti. Hebu acha utoto basi. Unafahamu kabisa mzee pale ni wa kiume na wewe mtoto wa kike huwezi kumhudumia kabisa. Sasa napokuuliza hili inakuwa namaanisha.
Vance, asante kwa msaada wako.
Bro.
Tatizo lako wewe unajisahau sana yani.
Hamna bro, tatizo bichwa na mambo mengi.
Haya bana. Sorry.
Wazee, mimi natoka mara moja. Maana naona bichwa langu haliko sawa. Ila jitahidini kuwepo mpaka usiku. Maana kuna wateja wanakuja. Sawa?
Sawa, Mr. Romantic. Romantic.
Shaanza. Yaani hujawahi kuzungumza kitu cha maana.
Sielewi.
Kuna sababu gani wewe kuzungumza uongo? Mama aliniambia amekuagiza dukani, lakini kwa namna ulivyoingia na ulivyokuwa umevaa inaonyesha kabisa ukulala pale. Ulala wapi?
Julius, wakati mwingine kubali tu, kwa sababu kujua kwingi ni kuharibu mengi. Sasa nini yote hayo?
Unamaanisha nini? Hivi utajisikiaje mimi nikilala nje pasina kukupa taarifa usiku mzima afu ukalifahamu hilo?
Ni sawa kama patakupa furaha, cause ndicho kinachotafutwa.
Sorry. Hello? Salama. Sawa. Ngoja namtuma mtu aje afuate. Haya, poa.
Halo bosi. Naam bosi wangu, nikufuate? Ah, fresh nikufuate? Ah. Haina shida bosi.
Ah, poa.
Oh, avance. Fresh. Sasa sikia mwanangu. Hapa bosi kanicheki mwanangu, naenda hospitali saa hizi. Nikamchukua babake na yule demu na kuonaga naye.
Ah. Okay, sawa. Sasa fanya hivi. Ukiwa unatoka, yaani hakikisha umekuja naye moja kwa moja mpaka nyumbani.
Nyumbani tena bro.
Wewe njoo naye moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu. Sawa?
Ah, mwanangu nakuamini lakini mwanangu niteke tena maskani mzee.
Wewe fanya hivyo. Sawa?
Sema fresh mwanangu, wewe ni mwanangu.
Fika ni cheki.
Haina shida basi. Takucheki basi, nimeshafika. Fanya hivyo. Mambo vipi Keti?
Niko sawa.
Ah, mazingira huko hivyo umeshaweka sawa?
Baba nimeshamwandaa kila kitu. Ila mimi nahitajika kwa daktari. Anataka kunielezea namna ya kuishi na mzee.
Okay. Sasa sina muda mwingi sana kwa sababu nimemwacha mshikaji pale barabarani, so shika hii hapo, ukitoka hapo utabolt. Sasa naomba nitangulie na mzee. Enzeni ukimaliza mambo yako hapo utamkuta nyumbani ili ni wahi mshikaji.
Asante sana. Yuko hapo. Ingia tu hapo ndani.
Ah, sawa.
Nadhani umemwona baba jinsi alivyoendelea, yuko vizuri. Sasa na wewe zingatia unapomchukua hapa, ale chakula vizuri, ashibe, matunda, maji kwa wingi, mfanyishe mazoezi, mchue, mnyooshe mwili wake ukae vizuri. Sikufichi, siku chache tu anakaa sawa, na hata tabasamu lako lenyewe linafurahisha.
Sawa daktari, lakini ni vyakula vya aina gani baba anapaswa kula?
Chakula cha kumpatia hasa, kama ni ugali usipike ugali wala ni sembe, vitu vyenye lishe, vitu vyenye nguvu vya kumpa uimara. Supu hizi, supu ya samaki, ya kuku, ehe. Hasa kwenye kichwa kile, supu ya samaki kichwa, ile mifupa zile zinaimarisha mwili, viungo vyake. Ehe, mifupa. Umenielewa? Ehe. Hasa kama kwenye samaki kichwa, mchemsho, usiunge, usiweke mafuta mafuta. Yaani hakikisha vitu unavyompa viwe vya asili kabisa, yani mchemsho mchemsho. So ukafike kule uanze kumlisha chips, sio mlishe hiki, hapana. Hapo utaharibu kazi. Ila ukizingatia kipenzi, hilo tabasamu litaongezeka.
Sawa daktari. Nimekuelewa sana daktari. Na je, itachukua muda gani hiyo hali yake?
Ukizingatia nao kwambia, mwezi mmoja mnakimbizana naye hapo mtu na babake. Sikufichi. Wewe zingatia tu mazoezi, kumchua, chakula shibe, maji kwa wingi. Maana mtu mwenye hali kama hiyo viungo vyake vinakuwa vimesinyaa. Kwa hiyo anapokula kitu cha moto, zingatia maji yake, usimpe maji ya baridi, maji yawe ya moto ya kawaida. Maji kwa wingi, huko unamchua mwili wake, unanyoka, unafanya kazi kwa bidii, maana damu inaendelea kuzunguka sasa kwa kasi. Damu inapozunguka kwa kasi na uponyaji wake pia unakuwa wa kasi.
Yaani daktari, asante sana kwa kuokoa uhai wa babangu.
Nikwambie kitu my dear, Mungu ndo kila kitu. Sisi tumefanya tu kazi yetu, ila aliyotimiza wajibu ni Mungu. Tumshukuru yeye.
Nashukuru sana daktari.
Mwangalie baba.
Sasa matokeo yake PK amemaliza kwa mfano kama.
Na wewe mbona upokee hiyo simu? Ningefanya mimi sasa hapo ungeongea mpaka kesho.
Halo? Bila samahani, niambie. What? Kwani ulimpeleka hospitali gani? Ah, okay. Kwani Medi ulimpeleka hospitali gani? Muulize.
Julius, nakuuliza ni nani huyo uliokuwa unaongea naye?
Utamsalimia mama, sitaingia ndani leo. Leo sitafika kumuona, nitakuja kumuona kesho.
Julius, nakuuliza ni nani huyo ulikuwa unaongea naye? Unanizuga si ndio?
Mariam, vitu vingine inabidi ukubali tu. Wakati mwingine huku kuchunguza chunguza utakuja kuharibu mambo mengine. Nenda akamsalimia mama. Mwambie nitakuja kumuona siku nyingine. Usiku mwema.
Sababu za penzi kupendana, leo naonekana sina maana, maana kweli she chanzo cha yote kuzoeana, o kama masiara ya manifest na yaona visasi vya mapenzi, kutengana, kumizana, kulizana maumivu. Unampenda huyu, unapendwa kule, unaenda kwengine. Yeah. Nilichoamini mimi kutumiana, kushindana, kuigiziana maumivu, ila bado akampenda mwingine. Ile posti yangu, kinachoniumiza ni posti yangu, siamini posti yangu, tatizo langu imekula kwangu. Ah, posti yangu imeniponza, posti yangu siamini posti yangu, tatizo langu imekula kwangu. Parara, parara. Hey, yeah. Pararara. Yeah, yeah. Ona imeniponza posti, ona imeniponza posti yangu, ololo imeniponza posti.